Mubarra'an min kulli aibi kaannaka qad khuliqta kama tashau. Hebu yasikie maneno kutoka katika kinywa tahara cha Bibi Khadija radhiyallahu ta'ala anha wa arda. Huyu mama aliteremka Jibril alayhi salam, ambia salamu alayka ya Rasulullah, amani iwe juu yako Mtume, waballigh Khadija salam, na mfikishie Khadija salamu, Allah anamsalimia. Khadija kapewa salamu na Allah subhanahu wa subhana. Sikia maneno yanayotoka katika kinywa chake, asema wa ajmalu minka wa ahsanu minka lam tara qattu aini. Na mimi nataka nikufundishe haya maneno kabla sijaingia katika mada ya leo. Wewe mama uliolewa leo, nataka niwe kungwi wako, uyachukue haya maneno alafu kamwambie mume wako, hata kama alikuwa mkali kama bulbul, utaona maajabu ya maneno haya aliyomwambia Khadija kumwambia Bwana Mtume Muhammad. Bahati mbaya nyinyi hamjatujua tu sisi. Ukisikia mimi mume wangu mkorofi, wewe tu hujajua pa kumkamata. Uliona wapi mkate ukawa mgumu mbele ya supu? Wewe uliona wapi? Lakini hujajua, na kwa sababu hamjajitambua, wallahi mtaachika mpaka mtaandamana. Kama mjajua kuishi na sisi. Oh, la ilaha illa Allah. Tuseme la ilaha illa Allah. Sasa Khadija anamwambia Mtume, wa ajmalu minka, uzuri wako wewe Mtume, wa ahsanu minka, na ulivyo kila nikikutizama, lam tara qattu aini, macho yangu hayajawahi kuona. Yani uzuri ulionao, ulivyoumbika wewe, hakika ni handsome wa hakika, macho yangu hayajawahi kuona mwanamume kama wewe. Wewe mume wako akitokea wewe unasema limerudi jini langu. Yani mume unamuita jini. Hata kama ni mimi nitaoa sana. Khadija anambia sijawahi kuona. Wa akmalu minka lam talid nisa, na wewe bwana wewe umekamilika, hakuna mwanamke aliyewahi kuzaa mtoto wa kiume amekamilika kama wewe. Nyie kazi yenu kuwasifia wanaume wengine mbele ya mume wako. Baba yule anaishi vizuri na mke wake, sasa mimi nitajisikiaje? Basi mtaachika mpaka mtaandamana kama mjaamua kubadilika. Ambia lam talid nisa wa akmalu minka lam talid nisa, umeumbwa umekamilika, umeepukana na kila aibu. Hakuna mwanamke aliyewahi kuzaa mwanamume mtoto wa kiume alokamilika kama wewe Muhammad. Khuliqta mubarra'an min kulli aibin, umeumbwa umeepukana na aibu, huna kasoro, huna mapungufu. Sio wewe kila siku unamtukana mume wako, akitokea umeona miguu yake kama gogo ya nini ya genge, eti unamuita mume wako miguu yake kama ile miguu ya nini meza za magenge ile. Wewe na wallahi mngejua hawa watu wanavyohangaika kwa ajili yenu. Mimi nawaambiaga watu, mngekuwa mnatusubiri kituo cha daladala mnatubeba mgongoni, mngejua. Tuseme la ilaha illa Allah. Khuliqta mubarra'an min kulli aibi, umeumbwa umeepukana na aibu Mtume. Kaannaka kad khuliqta kama atasha, kana kwamba wakati Allah anakuumba ulikuwepo umekaa pembeni unamwambia Allah niumbe hivi, niumbe hivi, niumbe hivi. Tumswalie Bwana Mtume Muhammad. Haya ndo maneno ya Khadija, anamsifia mume wake Bwana Mtume. Kila mwanaume anapenda kusifiwa, kila mwanaume anapenda ukubwa. Bahati mbaya nyinyi mnashindana na sisi. Ukimwambia alifu anakuambia be, mke wangu tumetoka mbali, anakuambia ndo tushafika, kila mtu na njia yake. Ndo nini basi? Hebu yachukueni mfano wa Bibi Khadija radhiyallahu ta'ala anha wa arda. Siku moja mwanamume mmoja alikuwa anauliza, sema Sheikh, nyinyi mnapenda sana kuoa, hivi hamkuziona suna nyingine? Suna yenu mnayopenda nyinyi ya kuoa, hivi hamjui kama Mtume hakuwahi kumuolea Bibi Khadija mpaka alipofariki ndo Mtume alianza kuoa? Mbona na nyinyi hamstahimili tukafa ndo mkaanza kuoa kama mnafuata sunna kweli? Kaambia wewe umepita kabisa, wewe uko mbali na dunia we. Khadija, wewe unajifananisha na Khadija? Wewe hapo unajifananisha na Khadija? Khadija ambaye wanasema dhatu malin wa dhatu sharafin. Khadija alikuwa ni tajiri mkubwa. Ukitaja matajiri watatu wa Maka ulikuwa unampata Khadija miongoni mwao. Yaani ukiwataja matajiri wa Maka miaka ile unampata Khadija yuko katika top 3. Alipoolewa na Bwana Mtume akachukua mali zote akamkabidhi Bwana Mtume, akamwambia fanya unachokitaka katika mali zangu. Ndio jifananishe wewe. Wewe siku moja tu mmeo akiishiwa tu ukanunua unga, siku hizo unapita tu mtaani, jamani nipeni pole, mimi mwanamume wangu suruali namlisha, unamlisha, ukome ushindwe na ulegee. Wewe ndio unajikompea na Khadija.
Mali zake zote kazitoa kabia. Tena wanasema aishatan radiyatan mardhiya la tasma'u fiha laghiya. Hakuna hata siku moja aliwahi kumwambia Mtume, Mtume hapa mbona umefanya hivi, mbona umefanya hivi. Subhanallah. Pesa zenyewe mnatuibia sisi wenyewe. Tunaacha pesa za kula, unazibana, unacheza vikoba, kesho kutwa nikiishiwa ukatoa pesa basi unanitangaza. Ndio nini sasa? Hebu kweli na huruma na nyinyi hii. Hata kama ni yako basi kutoa siku moja ndio ishakuwa kero. Tuseme la ilaha illa Allah. Hiyo sio mada yangu leo. Mada yangu ya leo tulikuwa tunakumbushana tu, haya ndo maisha yetu.